Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo. Katibu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Kevit Desai alikagua eneo ambalo linapaswa kujengwa soko la jumuiya mjini Busia na kuwekwa jiwe la msingi, huku akikariri kuwa soko hilo litasaidia katika kuunganisha wanafanyi biashara wa Kenya na soko la kimataifa. Akizungumza baada ya ukaguzi huo, Desai amesema kuwa soko hilo ni afueni kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Busia, kwani watapata fursa ya kuuza bidhaa zao kwa wenyeji wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa jumla. Hatua hiyo imepongezwa na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong.
And the remainder of the team.
Together with other challenges with respect to ensuring that cross-border traders are able to network efficiently across the country, but also within the East African states and into the African Free Trade Area. In addition to the challenges they face with respect to understanding and appreciating the government's efforts with respect to the one-stop border post, one of the challenges that this cross-border market addresses, together with the potential of value addition and the ability for them to create links across the country with respect to ensuring that they're able to trade more. Trade market, a cross-border market, benefits all. It benefits county government revenues, it benefits national revenues, it benefits the existing business people within the county to trade more, to be able to have a greater level of engagement and opportunity.
Mbunge wa Tiaty.